Tulikuwa tunalima mmoja mmoja, tunajitwisha mizigo, tunauzia sokoni, hatukuwa na soko. Baadaye tulivyopata hili soko la Gomacost, tumeweza kulima, tumeweza kukusanya kwa pamoja. Hapa tukawa tunapata, wanakuja wanachukua, kwa hiyo tumepata unafuu sana. Kwa hiyo mambo yetu tulivyokuwa tunategemea tunaona inafanya nini, yanaenda kulingana na hali tulionayo mpaka sasa hivi. Mazao yote tunayoyaona hapa sisi wakulima tunalima, kwa sababu unalima nyanya, labda utakuwa na nyanya kidogo leo, usipokuwa na msimu huu nyanya, basi utakuwa na kitu kingine tena, na mwanachama mwingine anakuwa nacho. Kwa hiyo soko langu ni la uhakika. Sasa hivi naweza nikauza labda kile ziada inayobaki ndio ninauza mitaani. Ziada iliyobaki ndio nauza mtaani, kwa sababu mtu anajua yule ni mwanachama wa Gomacost, nikienda kwake lazima nitakipata kitu ninachokitafuta. Mimi imetuwezesha hata nyumbani. Unajua mwanzoni hatukujua hata haya matunda tunayafanyaje, lakini sasa hivi mimi kwangu mpaka ile zukini naweza nikaitumia kwa mapishi ya nyumbani, ile butternut naweza nikaitumia kwa mapishi ya nyumbani, lakini mwanzoni hiyo hatukuijua. Kwa hiyo tulivyopata soko tumepata na vitu vingi, tumejifunza na vitu vingi ambavyo tulikuwa hatujui. Sasa hivi hata mimi nikiwa nyumbani hii rosemary naweza nikaitumia nikiwa nyumbani kwangu, kwa sababu ninayo shambani ninaitumia. Hii korianda tulikuwa tunaisikia tu, lakini sasa hivi hata sisi tunaweza tukaitumia, naitumia. Hata hii fennel tunaweza nikaitumia nyumbani, nikiwa nyumbani naweza nikaitumia, nikatengeneza kachumbari yangu nzuri, nikakatia hapo fennel na familia ikaweza ikala.